Mchezaji mwenyewe hana nidhamu, viongozi wameamua labda kumsimamisha.
Muchacho bwana, sasa hivi ni mechi karibu ya 4 kwenye ligi kuu ya Tanzania bara, lakini kushachezwa mechi kadhaa za kufuzu kwenye makundi ya kombe la klabu bingwa Afrika. Tunataka tuzungumze kidogo kwenye usajili ambao umefanywa na timu za ligi kuu na timu zetu za hapa nyumbani ambazo zinatuwakilisha kwenye ligi ya mabingwa. Wakati usajili unakwenda, Simba umeingiza wachezaji wengi, watani zako wameingiza wachezaji wengi, Azam wameingiza wachezaji wengi. Tunataka tuone jicho la Muchacho kama mpenda michezo, mpenda mpira, mchezaji ambaye anamuona ameingia kwenye kikosi fulani na amefanya vizuri kwa upande wako. Tukianza na timu yako ya Simba, usajili ambao ulikuwa maingizo mapya kwa wachezaji ambao umewasajili, mchezaji gani mpaka sasa hivi amekukosha, lakini pia unaona kabisa alikuwa na haki kuja kwenye kuitumikia Simba Sports?
Mimi nasema katika wachezaji wote tuliosajili wale wapya, mimi naona wote ni wazuri, umeona ni wazuri, umeona wana vilabu vingine wamesajili wachezaji na wao wazuri vile vile, lakini ligi ni bado ndio mwanzo, mechi 5 hizi, umeona bwana, mpaka tutapofikia Januari, umeona nusu ya zile timu, umeona bwana, zinapangwa katika ligi pale ndio itajulikana nani atakuwa bingwa na nani ataitwa mchezaji bora kwa kiatu. Lakini kwa sasa hivi bado, umeona bwana, na kama hivyo unavyoona mashindano yanasimama, tuko katika mashindano ya kimichezo ya kimataifa. Sasa hata zile spidi nazo wakirudi wachezaji wanakuwa spidi zinapungua vile, lakini kwa kweli mwaka huu upinzani uko mkali sana
Ni mkali sana.
sana, tena tena sana, hakuna tu mechi ya kudharau, umeona. Lakini ukienda kama away, ukipata ukishinda ama ukipata draw, ukija hapa nyumbani ukifanya vizuri, ndio unaweza kujiweka nafasi nzuri ya kuchukua ubingwa.
Kwa aina ya wachezaji waliopo Simba wa eneo la katikati viungo, watu wengi walikuwa wakizungumza, hata watu wachambuzi na wapenda mpira, kwamba Simba wamefanya makosa sana kumwacha Jonas Mkude, mmoja kati ya kiungo ambaye watu wanaamini alikuwa ni bora kuliko viungo ambao wapo Simba kwa wakati huo. Jonas Mkude ambaye tunaona Yanga hana hata 10% za kupewa nafasi kwenye kikosi cha Yanga. Unahisi ni muda wa Jonas Mkude kuisha kwenye mpira au matatizo yake kama ambavyo imekuwa ya nje ya uwanja wakati yuko Simba?
Mimi nasema umri nao unamata. Umeona, yule bwana alikuwa miaka 13 kaichezea Simba, lakini vile vile umri nao unamata, na binadamu kila unapocheza unapotumika na miaka inapozidi zaidi na ule mpira unapungua. Si kosa kwamba Simba kwa kumwacha Mkude, na mwakani mimi nakwambia siwezi kukutajia wachezaji. Umeona, mwakani vile vile Simba kuna baadhi ya wachezaji wengi watawaacha. Umeona? Bali sasa hivi wachezaji vijana ni wanasumbua sana. Unaona nchi zetu za nje za Uingereza hapo wanasajili wachezaji vijana, hasa zinakuwa wingi zile zinakimbiza mpaka mabeki wenyewe, umeona, wanaachia sangia magoli. Sasa haya mambo sasa hivi lazima kuna mabadiliko ya kuweza kusajili wachezaji vijana. Umeona? Hata
Lakini watu wengi wanasema Mkude uwanjani yuko vizuri, tatizo ni utukutu wake wa nje ya uwanja. Wiki ya pili haonekani Avic Town, na inasemekana uongozi umemsimamisha Mkude.
yeye swala hili mimi nalisikia kwako leo, umeona bwana, lakini naona kwamba mechi mbili tatu sijamuona Mkude kucheza.
Haonekani, hayuko kwenye timu kabisa, hata mazoezini haonekani.
Mimi naona sasa naona sasa mpira tena basi. Anaonekana sasa kama yeye alishaanza kufanya maovu huko, naona mpira sasa hutaki tena, anaacha.
Matatizo yake ya nje ya uwanja.
Basi umeona bwana.
Lakini zipo story pia kwamba watani hawajamlipa ile hela waliomwahidi wakati wanamchukua kutoka Simba, kwa hiyo amesusia timu.
Hiyo kama anafanya ni makosa. Umeona bwana, kama anafanya viongozi wa Yanga wana tatizo kumlipa mchezaji bwana. Hela zipo. Yeye ndio labda sangia na matatizo. Ndio maana viongozi wa Yanga wameamua labda kumweka pembeni.
Unakubali kwamba Yanga sasa hivi mzigo upo mchache?
Mzigo upo Yanga. Ala, hela ipo GSM.
Yanga wana hela.
GSM hela iko bwana. Alhamdulillah.
Sasa mbona watu wanaweza kauliza mbona wameshindwa kumbakisha Mayele? Si wangempa tu bilioni 2 akabaki Tanzania.
Ile ukisema hivyo unakosea. Ama yule kijana atafuta riziki na yeye ndio maisha yake mpira, umeamua kumuuza. Si kama Simba. Simba miaka ya nyuma, kwani Simba alikuwa hana hela? Mo hana hela. Mo hela nayo. Lakini aliamua bodi na yeye mwenyewe kumuuza Chama na kumuuza nani?
Na baadaye wamekwenda kule, mpira wao hawakuendelea, wamerudi tena klabu yao ya Simba.
Basi Faisal angepewa hela kidogo akabaki kama Mayele, angeachwa kidogo akatafute maisha.
Sasa Faisal tena, swala la Faisal limekuwa, umeona bwana, huwezi kusema kwamba pesa na mtu anatafuta mtu maslahi yake bwana. Umeona bwana, hata kama wewe mwandishi wa habari unaitwa leo, umeona bwana, unakuwa unaitwa sehemu nyingine utakwenda. Umeona Kitenge alirudi, umeona EFM, baadaye mzigo ukaongezeka, karudi tena Wasafi. Mtu anataka maslahi yake bwana.
Lakini kweli Yanga hela ipo.
Hela ipo.
Na Muchacho anakubali kama Yanga hela ipo.
Hela ipo, umeona bwana. Kwa nini bwana? Hela ipo. Umeona, lakini sasa kama mchezaji mwenyewe hana nidhamu, viongozi wameamua labda kumsimamisha.
Kupitia Instagram ya Baraka Mpenja bwana ameposti kwamba miaka kadhaa ambayo ameitumikia Azam TV, anaona sasa apumzike, aende arudi kwanza kijijini kwao. Mpenja, nadhani wewe ni shabiki wa mpira, umekuwa ukimsikiliza kwenye matangazo ya mpira na utakuwa pia unampenda sana. Taarifa hii kwako wewe unaipokeaje?
Nani?
Baraka Mpenja wa Azam TV
Kampenja Azam TV karudi nyumbani.
anarudi kijijini
Sawa, umeona bwana. Kaamua mwenyewe kuacha kwenda kijijini, sawa. Umeona bwana. Huwezi kumwingilia mtu na maisha yake, kaamua mwenyewe sasa nataka kwenda mambo ya kilimo. Umeona bwana, mtangazaji mzuri. Umeona bwana. Kama yeye mwenyewe kaamua kwenda shamba na kufanya mambo kufuga fuga wanyama na kuuza. Umeona bwana. Kaona maslahi yale mashamba makubwa kushinda kutangaza mpira tena.
bora akafugefuge wanyama
Kabisa, umeona bwana. Shamba leo na maslahi yake bwana. Kuna watu wanatajirika mamilioni kwa sababu mambo ya mashamba.
kwa ajili ya shamba. Mpenja akachungulia akaona hapa atafute kondoo wake 10, mbuzi wake.
Kaona sasa kila nikikaa nikitangaza mpira, koo ile nayo, umeona haya madude nayo tunazungumza nayo saa nyingine yana maradhi yake nayo. Kila saa kupiga makelele inakuwa baadaye sauti inapotea kama mchacho.
Akaona akapumzika.
Kaona bora ukapumzike.
Muchacho, tumezungumza mengi bwana mzee wangu, lakini tupo kwenye mapumziko ya ligi kuu, tunarudi tukiwa na Super League.
Super League ndo tunaingojea kwa hamu. Tuombe uhai, maana siku zimebakia kama siku 12. Mwana tuombe uhai tufike mpaka siku.
Kimoja na siku kadhaa.
Ala, umri na siku 12 za umri unaweza ukasikia sengine hata Super League usiione. Ukasikia yala mwana bwana.
Yala. Kwa tuombe uzima.
Tuombe uzima tu. Mwana.
Nashukuru Muchacho baba lao.
Na Simba baba lao.
Zilikuwa ngapi? Muchacho baba lao.
Simba baba lao.
Liverpool baba lao.
Hiyo tena usiseme. Liverpool ndio wenyewe hao. Umeona?
Ndio wenyewe hao.
Ndio umeona kama mpira, umeona bwana? Timu kubwa zinafungwa na timu ndogo Ulaya, umeona?